Yanga Afrika mechi yake ya mwisho kashinda 5, Simba mechi yake ya mwisho kashinda 2, tena akiwa na kikosi ambacho hakikuwa na matarajio makubwa. Ni wazi kwamba challenge ni nzuri sana, atmosphere ni nzuri sana, kila mtu ana enjoy na anatamani kusikia kile ambacho kitajiri kwenye mchezo huu.
Pap, Mwenyezi Mungu akujalie umefika siku ya Jumapili tarehe 16, unaingia kwenye chumba cha matangazo, unatazama vyuma viwili vinatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Unaanzeje ngoma kama hiyo? Mchezo huwezi kuwa sawa huu sawa sawa unavyotangaza mchezo wa Coastal na Kagera. Ni mchezo mzito kweli kweli.
Yani kama ndo nakuwa natangaza mechi kama hiyo, sijui kwetu sisi kuna watu wengi ambao wanaweza kutangaza. Kuna wakongwe kina Jesse John, kina Oscar Urasa. Lakini pia kuna vijana wengine ambao wanafanya uzuri, kina Kinyando, kina nani, kina nani. Lakini kama ndio atmosphere ile inayokuwepo kwenye dabi, kuna namna nyingi ambazo unaweza kuanza mechi kama hii. Mfano sasa mimi najaribu ku imagine, najaribu kufikiria namna gani.
Ngoma ya Faustini.
Labda nitaanza. Unaweza ukawa unafikiria vitu vingi kuhusiana na kinachoitwa dabi, lakini hii ndiyo dabi ya urithi, dabi bora kabisa, inherited from generation to generation. Kila mmoja popote barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati, anajua wazi kwamba kinachotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa sicho kitu cha kawaida. Upande wa mashariki mwa Tanzania, kila Mtanzania ameshika roho yake, kila mtu anapatazama hapa. Wengine hupaita Karai la Mkapa, wengine hupaita Lupaso, lakini hizi ndizo timu zinazogawa mioyo ya Watanzania. Hapa kuna pande mbili zilizogawika kisawasawa kabisa, kulia na kushoto. Pengine hata mtu asiyefuatilia mpira kabisa, lakini hii leo akisikia atmosphere na kelele inayopigwa hapa, ni wazi atakwambia hii ni Simba na Yanga, mechi inayofahamika vizazi na vizazi, mechi iliyodumu kwenye ubora kwa muda mrefu. Kwa kawaida mechi hii huwa haina mnyonge. Jean Baleke Otos, the story of Simba, ina trend kupita kiasi. Mayele, kuna mtu asiyemfahamu? Chuma tatu dhidi ya mnyama zilishamtofautisha kabisa inapofika dabi. Henock Inonga Baka Varane ni joto jipya kabisa kwa Robertinho, ni tempa mpya ambayo pengine anahitaji kuisikia, anahitaji kuifahamu. Juma Mgunda mara moja alishakumbana na tempa kama hii, lakini haikuwa ya kumkabidhi ubingwa. Mwaka 2021 Zawadi Mauya katika uhitaji wa alama tatu za Simba ili kutoa ubingwa aliwagomea kata kata shuti la dakika ya 11. Leo Yanga anahitaji alama tatu, mnyama asafishe njia. Mnyama atafungua geti la kwanza la Yanga kuwa bingwa. Bila shaka ni swala la kusubiriwa tu, dakika 90 bora, mkiki unaotazamwa na watu wengi, vita bora kabisa ya kiungo bora Afrika Mashariki na Kati, Clatous Chama, kiungo asiyemithilishwa na kiumbe chochote hapa barani Afrika, pengine kwa ukanda wetu, hasa inapofika eneo la utulivu. Ana utu na utulivu. Robertinho yupo tayari kwa ajili ya hema hema. Nabi Nasreddin, baba wa watu mwenye sabu zake, yupo tayari kwa ajili ya kipute hiki. Yeah.
Yes, huyo ni Nazareth Upete. Nilikwambia kwa namna ambavyo tutapiga story na Nazareth Upete, hatutaacha kugusa kile ambacho kilitutambulisha ni mtu gani ambaye anatusimulia. Nikiwa na maana huu ndio ubora wa Nazareth Upete ambao pengine leo hii tungesipomfahamu baada ya kombe la dunia kumalizika tu, watu wakasema yes, ana deserve kuwa mtangazaji ambaye anafaa kufuata popote pale ambapo mic ya Bona TV itakuwepo.